Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Good morning Tanzania, ni Jumapili nzuri kabisa ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2017. Karibu katika uchambuzi wa magazeti. Kila asubuhi tunakutana hapa ili kuzifahamu habari zote zikiwa kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Tanzania, ikiwa ni magazeti ya michezo, udaku pamoja na magazeti ya hard news. Karibu sana, hii ni AyoTV. Jina langu ni Janet Mesomape. Lakini kwanza nakukumbusha kuhusiana na Red Relax ya Vodacom, ambapo kifurushi hiki unakipata kwa kupiga nyota 149 nyota 01 reli na kuchagua Red. Utapata SMS, MB pamoja na dakika za kupiga ndani pamoja na nje ya nchi. Vodacom, power to you. Naanza na gazeti la Nipashe ambapo habari yake kubwa kwa leo inasema ukataji ovyo umeme sasa pasua kichwa, wengine wahofia mgao kurudi kinyemela, TANESCO wafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe ikiwa ndio habari yake kubwa. Wakati habari nyingine ni JPM akataa sifa akizindua hospitali ya kimataifa Dar es Salaam, inapatikana kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Maajabu ya juisi ya nyanya inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni undani mauaji ya kinyama denti wa chuo cha sheria Dar es Salaam. Huu ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe kama unavyoonekana hapa. Hizi ni habari zake kama nilivyotoka kuzisoma. Kupata gazeti hili tuweza kusoma kwa undani kabisa habari hizo pamoja na nyingine nyingi ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mzalendo, habari kubwa imeandikwa uchaguzi wa madiwani leo, CCM kuibuka kidedea. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Wakati habari nyingine ni hatulipi fidia nyingine, asema JPM, amsifu JK ujenzi wa hospitali ya Mloganzila. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mzalendo. Na Kinana Nape wamrudisha kigogo CCM, inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Kama unavyoona habari hizi ndizo nilizosoma hapo kwa siku ya leo. Ukipata nakala ya Mzalendo utaweza kusoma kwa undani kabisa habari hizo zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kama unavyoonekana hapa. Nikihamia gazeti la Mwananchi, habari yake kubwa leo inasema msaidizi wa Nyerere aonya kupuuzwa katiba ya Zanzibar. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili ikiwa ndo habari yake kubwa kwa siku ya leo. Wakati habari nyingine ni Magufuli akataa kusifiwa kwa kazi ya Kikwete. Inaanza ukurasa wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa tatu. Wakati habari nyingine ni vyama vya siasa kutupa karata uchaguzi mdogo wa madiwani leo. Inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Majaliwa azikumbuka siku mbili kabla ya kifo cha Gama. Inapatikana kwenye ukurasa wa 6. Padri aeleza alivyomshawishi Mugabe akubali kujiuzulu, iko ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine ni hatma ya vigogo hawa CCM mikononi mwa rais. Inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi kama unavyoonekana hapa ukurasa huu. Leo hizo ndio habari zake ambazo utazipata kuzisoma kama utanunua gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa inasema uchaguzi wa udiwani CCM na CHADEMA nani mbabe? Hiyo ni habari kubwa kabisa ya gazeti hili ikiwa inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ni baada ya Mugabe sasa ni zamu ya Hawa. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ni Magufuli amwambia Pinda ukweli mchungu. Inaanza ukurasa wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini katibu mpya wa bunge afunguka mambo 6. Inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa Mtanzania.
Pia hivi ndivyo unavyoonekana ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Mtanzania, na hizi ni habari zake. Ukipata nakala yako ya gazeti hili utaweza kusoma kwa undani kabisa habari hizo pamoja na nyingine nyingi. Leo tuna magazeti ya udaku wala michezo. Kwa hiyo magazeti haya Hard News nitasoma na kurasa zake za nyuma, kurasa za michezo, ambapo nikianza na gazeti la Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa imeandikwa Simba ya itesa Yanga kileleni, maafande 10 waikaba koo Chamazi na kuzidi. Habari hii iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Wakati habari nyingine ni Okwi kuiongoza Simba kwa Lipuli, Ndemla afuzu majaribio Sweden. Huu ni ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Hizo ni habari zake za michezo za kitaifa pamoja na za kimataifa kama zinavyoonekana hapa. Pia ukipata nakala yako ya gazeti hili utasoma kwa undani kabisa habari hizi za michezo zilizoandikwa siku ya leo. Gazeti la Mzalendo ukurasa wa nyuma, habari kubwa imeandikwa Yanga yachomoa pingu za magereza, inapatikana kwenye ukurasa huu wa nyuma, lakini inaendelea kwenye ukurasa wa 27 wa gazeti hili. Wakati habari nyingine ni Simba kuendeleza ubabe, iko ukurasa wa 27. Messi hachomoki, iko ukurasa huu wa nyuma. Mariah Carey pressure tupu, habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa 26 wa gazeti hili la Mzalendo. Kama unavyoona, huu ni ukurasa wa nyuma wa habari za michezo na burudani wa gazeti hili la Mzalendo. Ukipata nakala yako pia utaweza kusoma habari hizo kwa undani. Gazeti la Mwananchi, habari ya ukurasa wa nyuma, habari yake kubwa inasema Simba wanacheka Prisons kuitibua Yanga Chamazi. Hiyo ni habari kubwa kabisa ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ni mchezaji Simba aula Sweden. Habari hii inapatikana kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi, kwenye ukurasa wake wa nyuma. Hizi ndizo habari za michezo kwa siku ya leo. Pata nakala yako ya gazeti hili utaweza kusoma kwa undani kabisa habari hizi pamoja na nyingine nyingi za michezo na burudani zilizo ndani ya gazeti hilo. Gazeti la Mtanzania, habari kubwa imeandikwa Yanga yaifungulia dunia Simba SC. Hiyo ni habari kubwa ambayo iko kwenye ukurasa huu wa nyuma wa Mtanzania. Wakati habari nyingine ni Messi amfikia Ronaldo kiatu cha dhahabu, inapatikana kwenye ukurasa wa 31 wa gazeti hili la Mtanzania. Hizo ni habari pekee ambazo kwenye ukurasa wa nyuma, lakini unaweza ukapata nakala yako kuzisoma pamoja na nyingine zilizoko ndani ya gazeti hili, ikiwa ni habari za michezo pamoja na za michezo za kitaifa pamoja na za kimataifa kwenye gazeti hili pamoja na magazeti mengine yote ambayo nimeyasoma hapa. Lakini pia hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wetu wa magazeti kwa leo. Unaweza kupita kwenye website yetu ya millardayo.com kupata habari mbalimbali ambazo tunaziweka kwa wakati wote masaa 24 kwa ajili yako. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na kwenye ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la AyoTV, na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kupata notification zote za habari na stories zote zinazopandishwa kwenye YouTube channel yetu. Mpaka hapo nafikia mwisho. Mimi ni Janet Mesomapya, hii ni AyoTV. Jumapili njema.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.